For the first time mazee, inaniuma.
Inakuuma.
Juu unaona hao watu wanaweza fika final kimchezo.
Kevin_masagara.
Yes.
The Champions League round of 16 draw imeshatokea.
Nimeona. Ni venye nasikia vibaya juu sisi hatuko huko, ndio maana Champions League haibambi sasa hii. Tungeingia na hii kitabu ya Carrick. Tungeingia na hii kitabu ya Carrick. Kila timu ingeondokea kikombe.
Tumeona pale Chelsea wamepewa PSG.
Kwanza Luis Enrique alisema anataka Chelsea.
Na Chelsea pia walisema wanataka hiyo PSG.
There is something anataka confirm. Lakini this time round itakuwa ngumu. Kusema tu kweli kwa Chelsea, acha nikwambie tactic ya Liam na tactic ya Maresca ni tofauti. Kusema tu kweli. Maresca alikuwa na deal na hizi teams kubwa kubwa vizuri sana. But sasa huyu Liam sijui tumpe kitabu mapema apige PSG.
Umesema mpaka Champions League unataka kupeleka kitabu.
Sasa unajua sasa ni ndugu yetu, ishakuwa ndugu yetu. Lazima tuangalie maslahi yake. So hata tuone venye itakuwa juu ni home and away. So akiwa kwao tunaweza mletea kitabu, lakini kwa wenyewe sasa tulete kitabu tu.
Real Madrid imepewa Man City pale. What do you think about this?
Yes. Bana, mimi nanibo for the yani Real Madrid wamepewa Man City mara tano in a knockout stage.
For the first time.
This is very bad. Mimi nilikuwa na expect wapewe timu nyingine si Man City. Kila time ni Real Madrid Man City. Real Madrid Man City. Kwani wanataka aje na Man City?
Unadhani shida iko wapi?
Ai bana, mimi hata nashangaa nani akina nani wanapanga hii Champions League.
Do you think that ile squad iko Real Madrid said they can manage to beat Man City?
Yes, they can manage. They can manage. They can manage to beat Man City. With Mbappe there. So unajua Mbappe akiwa tu hapo, Mbappe ndio dawa ya Man City. Mbappe akiwa hapo, I think Real Madrid will win.
On the other hand, Arsenal has been given a very easy fixture by Leverkusen.
Yes. Bwana, bwana, for the first time for the first time mazee, inaniuma.
Inakuuma.
Juu unaona hao watu wanaweza fika final kimchezo. Ah, inaniuma. Yani it is very hard ku accept Arsenal wanaweza fika final kwa Champions League. Juu ukiona hiyo nini yao ni nywe. Bali kusema nao najua wanaweza piga.
Umesema in case wapige Bayer Leverkusen kuna possibility ya kukutana na Sporting ama Bodo in the quarter finals.
Sporting ama Bodo. Tena hapo kukota aingie semi final.
Semi-finals apate
Apate kama hiyo Newcastle, Barcelona,
kama si Newcastle, kama si Barcelona ni Atletico Madrid ama Tottenham.
Atletico Madrid. Imagine ama Tottenham. Hey bana, watakuwa wale sana Arsenal wanaweza kula rahisi hii season. But sidhani kama unajua final kufika si ati ni noma sana. Juu hata sisi tulifika final. Final si noma sana. Unaweza ng'ang'ana ufike final. Sasa hapo kwa final sasa ni nini unatoka nayo? Hiyo ndio shida.
How do you feel seeing all the Premier League teams wakicheza round of 16 in the Champions League?
I'm so happy for the first time as nimeona hizi Premier League teams zimejituma sana.
Yeah.
Unaona kama si Tottenham ingekuwa ni Manchester United iko hapo sasa hivi. Juu sasa unaona sisi ndio tulikuwa final
Na sasa ungekuwa round of 16.
na nilikuwa na round of 16. Juu sasa hii Manchester United kupigwa sasa ni noma. Ingekuwa ni Carrick ako hapo sasa hii mambo ingekuwa ishachemuka.
Carrick ball kila kona.
Juu hata ule mwingine kupigwa kwa hizi stages ni noma. Ule, hata ule Amorim hakuwa anapigwa kwa hizi stages, labda finali.
Yeah. Labda finali.
But anaona for the first time azee nimebambika na hii ligi ya England. Nimeona England teams wamejituma sana. Bana Newcastle mazee wako Champions League, Tottenham wako Champions League.
So it is safe to say that English Premier League is the best
The best league ever, kusema tu kweli, inafuatwa na Spain.
in the whole world, yeah?
Yeah, in the whole world the England manze. Iko sawa sana.
What message do you have to the football fans ahead of the clashes in the round of 16?
Mimi kitu nataka niwaambie mazee, Arsenal fans mazee, mjikaze.
Yeah.
Si hata tunawatakia vibaya. Sisi tunawatakia mema. Kikombe ndio hatutaki mbebe, lakini tunawatakia mema. Mnaweza cheza vizuri, mcheze vizuri, mkuwe the best team in the UCL, but si kubeba kikombe. Hapo kwa kikombe ndio tunakosania.
Unasema that's where you draw the line.
Mafans wa Manchester United mazee, mtulie. Msiambiwe kitu. Manchester United ndio team ili make history. Hii history bado tuna hold.
Yeah.
Wanasema sisi ni watu wa history. The first English team to ever win a Champions League is Manchester United.
Manchester United.
So hakuna story nyingine sisi tumeona hizi vitu. We've seen it all.
Everything they are fighting for.
Everything you're fighting for, we've won it all, man. Hakuna kitu hatujawin hapo.
Na umesema unaenda Old Trafford kuwaonyesha
Nataka niende kwa Old Trafford guys, mimi nataka kufika Old Trafford. Niingie hapo kwa trophy room nionyeshe mazee CAI.
moja kwa moja.
CAI mazee, vikombe ni mingi hapo. Kuna vikombe mpaka hata Chelsea hii inasema hii haina. Kuna na Manchester iko nayo. Kuna vikombe mingi sana. Arsenal sasa siwezi utaja. Man City sasa siwezi taja. Unajua sasa kuna timu ya Chelsea na Liverpool, at least timu zetu tunazoongea kwa trophies kidogo kwa Manchester United. Lakini unajua sasa Chelsea na Arsenal hao sasa hiyo vita yao watu kuingilia hiyo vita yao waende wapigane London huko. Lakini hapa kwa trophy hapa kwa nini Manchester United mazee si tume break history mob.
Sema Europe sasa. Ni mbaya.
Yes, ni mbaya.